Salama kabisa. Siwezi kutoa pole kwa kinachoendelea, lakini niseme kwamba nitoe tu hivyo basi pole kwa changamoto ambayo imekukuta na ambayo inaendelea pia.
Kawaida haina haja kusema pole kwa sababu si msiba, ni mambo ya kawaida ya kifamilia. Ni vitu vya kuniambia tu sio mbaya. Huwezi kuniambia pole, maana kuniambia pole kama ni msiba mkubwa. Ni kitu cha kawaida cha kifamilia tu, ni mambo ya kawaida tu ya kifamilia, ni mambo ya kawaida ya kimaisha. Tunaenda saa tuko pale pale tu.
Sawa sawa. Tofauti na wengi ambavyo wanashuhudia na kuona ni kwamba kila mtu amepokea taarifa katika upande wake. Kuna wale waliokuwa wanasikiliza radio, kuna wale waliokuwa mtandaoni wakaona zinapostiwa. Kwa upande wako taarifa zilikukuta katika kupitia njia gani na ulikuwa wapi na ulizipokea katika hali gani?
Okay, mimi nilikuwa tu katika mwendo wangu wa kutoka nje katika pilika zangu za kimaisha. Muda kama wa saa 8 sijui kina kipindi kina Dida sikosei za Wasafi.
Mashamsham.
Sasa kuna mtu anambia baba, hebu sikilize bwana. Mara fulani pia hebu sikilize, kaniwekea kwenye sikachukua simu yake kaweka kwenye hebu sikiliza anayezungumzwa. Nikasema anaongea maneno nao nani? Wewe si unamsikia nani? Nikamwambia sio mama Nasibu, akaniambia yeye ndo yeye. Nikamwambia okay, mwache tu aongee. Nyie rekodi afu mimi nikija nitakuja kusikiliza. Nilisikia kwenye kipindi cha Mashamsham jana sikosei.
Na before mamake Diamond kuzungumza yale mama Dangote.
Live kaongea live.
Before yeye kuzungumza alizungumza Ricardo Momo na alitoa historia kuhusiana na yeye na Diamond kwamba walifahamiana toka mwaka 1999 mpaka babake alipofariki 2004. Je, wewe unajua chochote kuhusiana na hicho?
Mimi naweza nikasema yaani mengi nakuwa kama narudia, ila nasema tu ilikuwa mwaka mpya na mambo mapya ndio napata first time kutoka kwao. Kwanza mimi mwenyewe nibaki na mshangao, sikuamini kwamba hichi kitu kinachozungumzwa ni kweli au ndoto yangu au nawaza. Yeah. Yaani sikutegemea. Yaani bora angewahi kunidokozea long time ago. Yaani hata angewahi kunitonyea, yaani bora hata angeniambia Salumu ambaye aliotoka naye ambaye aliniacha mimi akaenda nikamwacha kwa ajili ya huyo mtu. Angekuja kuniambia mtu ambaye da sina kumbukumbu naye, sijawahi kumsikia hata siku moja.
Na Ricardo wewe mnafahamiana labda mshawahi kukutana?
Sijawahi kumuelewa hata siku moja. Inawezekana labda yeye ndo ananifahamu mimi.
Yeye ndo anakufahamu. Wewe umfahamu? Je, kusikia chochote kuhusiana na yeye?
Yeah. Yaani nasema vitu vyote, yaani naongea automatically. Sijawahi, yaani vitu ndio first time.
Sawa sawa. Kuhusiana na malezi bana, zile picha imedaiwa kwamba kwa maelezo ya Mama Dangote ni kwamba zile picha walikuwa wakitoka kwa mama yake Romi ndo anapita mnapiga picha, na kwamba ameendelea kustick ile point yake ya kwamba haukushiriki sana katika malezi ya mtoto, katika kuishi pamoja na Diamond katika ukuaji wake, na zile picha ambazo zinatambaa mitandaoni ni kwamba alikuwa anapita kutoka kwa dada yake. Hili nalo limekaaje?
Kwanza atakuwa kaongea tofauti, kaongea uongo. Mimi na imani kuna muda kazirusha yeye mwenyewe zile picha.
Yeah.
Alizirusha sijui muda gani, alizitoa mwenyewe zote.
Jana baada ya ile interview akaziposti zile.
Zile alizirusha mwenyewe, alirusha mwenyewe. Na pale kama wenyewe mnavyoona, mimi nadhani ushahidi ulikuwa tosha ule. Vote wenyewe mmeona na mwenyewe alikuwa anarusha zile picha. Sasa akisema kwa dada yake, da, hiyo kali sana.
Sawa sawa.
Mimi na imani ishakuwa kashani aliamua tu kunifanyia kunipiga teke, kunirusha, basi mimi ndio maana nimekubali tokeo kusema kwamba sijakana.
Sawa sawa.
Kikubwa watu ambacho wana shauku ya kujua na pengine ulipojua sehemu nyingine pengine labda kukuelezea, watu wanataka kujua kwamba ili Mama Dangote anavyodai kwamba wewe ni ulimpeleka hospitali, ulimsaidia akajifungue. Yaani wewe ulikataa mimba ila wewe pia ulimsaidia akajifungue mtoto. Wewe tena ni mlezi lakini wewe pia tena ukamkimbia mtoto. Tunataka kujua hapo kweli kama nyie wote wawili mnatuficha, yaani ilikuwaje kuwaje? Hebu tuelezewe.
Mimi naweza iliswa nikale, yani kila time narudia katika interview nilizozifanya za nyuma. Mimi naona utakuwa labda kitu ambacho hapo kinachozungumzwa cha uongo. Afu mimi sijajua kwa nini kimeongelea kitu kama hicho, au sijui anataka kunitoa kwenye system aina gani. Mimi naona kuna kitu fulani kama umekipangilia kuzungumza vitu ambavyo si vya ukweli. Haiwezekani mtu ukawa mimba sio yako, alafu uje ulee mtoto baba mlezi mkute na mimba. Bora angeniambia kwamba nimemkuta na Husna, nimempa support ya kumlea Husna, alafu yule mtoto ndio amekuwa, anasema mimi nimemkuta na mimba, wakati yeye mwenyewe mimi nilimfresh, alikuwa na matatizo yake mwenyewe kibinafsi. Sasa kitu ambacho ndio naona kama kuna kitu labda kaamua tu aongee tu labda kunivua nguo au kunidhalilisha.
Na kuna stories zingine zinaongelewa kwamba hata Diamond kwenye cheti chake hatumii kama Nasibu Abduli. Kuna ukweli wote hapo?
Cheti nimekiandika mwenyewe, nimekipokea mwenyewe, nimemtoa mwenyewe amana. Mimi sio na imani, yani ilivyo. Anatumia Nasibu Abdul kwenye passport, benki, mikataba yake, Cheti changu cha uzazi hospitali. Vyote anatumia jina langu.
Kwa hiyo bado una haki kama bado mtoto wako.
Yule mimi ni mtoto wangu yule. Ni mtoto wangu kabisa huyo. Sema kutokana na mama akaongea mhusika, nimemkubalia support ya kusema kweli mama alivyoongea sijapinga. Huwezi jua ujue mama ndio kila kitu, sio?
Sasa niulizie hapo hapo, watu wanaenda mbele sana, turudi nyuma kidogo. Siku kadhaa kabla ya kutokea haya ambayo ameyasema Mama Nasibu mwenyewe, Bi Sandra, mara ya mwisho mmezungumza ilikuwa lini na mliongea kitu gani?
Aiyo mara nyingi tunasalimiana sana kwenye simu, lakini hasa sasa tulikaa sana katika shughuli ya tukimtoa mtoto wetu yule na Natasha mjukuu wangu. Wakati ule ndio tulikuwa tumepiga story, tumekaa sana kwa muda, tumezungumza nao nini. Muda ule ndio nilikuwa nilipata muda sana kuongea nao. Mara ya mwisho ni kwa kuongea kwa ukaribu vile. Lakini mara nyingi nilikuwa nampigia simu, vipi, safi za kuamka, safi wazima. Yaani kusema kweli mpaka naongea maneno hayo huwezi amini, kwenye simu tulikuwa tunaongea vizuri. Kumbe alikuwa labda ananing'onga au sielewi tatizo lilikuwa nini kusema kweli. Yeah.
Kwa hiyo hiki kinachotokea ni kwamba wewe mwenyewe bado uko njia panda, huelewi ni kitu gani ambacho kimedhamiriwa.
Yeah, 100 kwa 100.
Okay.
Yeah.
Kuna moja kati ya maelezo amedai kwamba kuna misaada ambayo unaletewa, sawa, hapa nyumbani, lakini pia ujenzi wa makaburi, ametaja kuna matatizo ya miguu uliwahi kupata, kunaletewa pesa, vingine akileta Bi Sandra, vingine akileta Hawa Queen Darleen, sawa. Na akaendelea kusema kwamba akilalamika kwamba ukaendelea kuenda kwenye media unalalamikia kuhusu kupewa misaada, huenda ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimemsukuma yeye kuweza kusema hivyo, mbali na ile msukumo wa Ricardo Momo.
Huyo inawezekana mama mtoto wangu au zamani alikuwa mpenzi wangu, ni uchoyo wa madaraka, roho mbaya. Mimi na imani nadhani hata kwenye interview hapo, mimi pesa aliyonipa Nasibu ambayo naielewa mpaka sasa hivi katika kumbukumbu yangu, siku ambayo anayefungua kampuni yake ya TV ya Safi Media, nadhani nilikuwepo, nilienda, waliniita, nilikutana naye, naye mwenyewe aliongea kwamba babangu alikuwa na uwezo fulani.
Safi
Kipindi kile mimi ndio nilitoka pale kusema kweli alinipa milioni 5 ya kunisaidia kwenye miguu, na kweli pia nilivyotokea nikapata na support tena hivyo kutoka kwa mtoto wangu mwingine wa pembeni, Zubeda UK yuko London, na mpaka sasa ananisaidia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe wa imani, tukae mpaka pamoja tuzikane. Mimi na imani katika misaada mingine inawezekana ilikuwa hamna, na kama ilikuwa labda inatokea itakuwa ndogo ndogo tu ambazo siwezi nikazikataa, buku mbili, buku tatu, siwezi nikaongea tofauti, lakini ile kubwa ambayo naikumbuka mimi ilikuwa ni hiyo.
Okay. Sawa, tumeona sababu za kupewa ubini ni wewe kumsaidia Mama Dangote Bi Sandra kuweza kufika hospitali kujifungua, na swali langu la msingi ni kwamba kama mzazi au mlezi unaamini Diamond bado ana deni kubwa kwako?
Yule hana deni, hana kosa lolote, tusimuingizie swala lolote mtoto wa watu bila sababu, kwa sababu ndio maana mwenyewe hajaongea lolote. Ile kwanza ana issue na mimi, mimi naona nimeongea tu na mamake, na mamake ndio kaongea yeye mwenyewe ile swala. Mtoto watu mimi nimwache tu aendelee na kazi zake, sijamwekea kinyongo na sina kinyongo nacho. Yeye hana kosa la aina yote, kama sababu au introduction alizozitoa ni mama. Mimi na issue na deal na mama, na mimi nimemkubalia mama aliongea. Hamna baya aliongea, yote ni ya ukweli, kwa sababu mama ni mama, siwezi nikajua, inawezekana mimi nasema ni okay, kumbe mwenyewe mama alifanya ujanja wake ujue.
Okay, sasa kumpa jina la Nasibu umedai kwamba ni jina la babu yako, eh? Ilikuwa babu au baba?
Ya, ni babu, Nasibu babu yangu, Abdul ni mimi mwenyewe na Juma ni babangu mzazi.
Okay, sasa turudi sasa hapo kwenye kufuta ubini.
Yeah.
Jana tumesikia unasema wazi kwamba utafuta ubini ule ambao anatumia na kama ataendelea nao pia utamshtaki. Unadhani italeta taswira mpya na mwanzo mpya wa maisha mapya, ili hali historia tayari ishakusoma kwamba mzazi halali ambaye hata Diamond hakuthubutu pia kunyanyua kinywa kukukana kwenye vyombo vya habari?
Sasa kutokana na muhusika mwenyewe ambaye mbebaji wa kile kitu ni mwenyewe kakana, emergency, mimi nitafanya nini? Lazima nimpe power mama, inawezekana ikawa kweli, lakini mimi najua ni mtoto wangu. I am true. Yeah, inawezekana ikawa kweli, lakini mimi najua mtoto wangu kila kitu, kwa sababu ile sikumkuta na mimba, mimi nilimkuta na Husna tu mdogo.
Kwa hiyo hii kauli ya kufuta ubini, aache kutumia Abdul ama aache kutumia jina ambalo ulimpatia wewe, bado ipo na au ulitoa kwa panic na hasira kipindi kile ambacho ulikuwa na mshtuko kupokea taarifa?
Hii bado ipo kutokana na mama akashatamka mimi sio mzazi wake. Sio mzazi wake. Sasa kama ikiwa sio mzazi wake, itakuwaje utumie kitu ambacho sio chako? Itabidi mama kama alivyozungumza atatumia jina la Zongwe, sikosei, sijui Zongwe. Na imani kama Nyanga ya fine.
Nyange.
Atatumia jina la Nyange, na kama ataonyesha kaburi la baba yake, basi haina haja tena ya kutumia jina langu mimi, maana kwa sababu litakuwa halina faida kwake, kwa sababu mimi sio mzazi wake. Kama atapendelea kutokana na ilipo, labda nataka busara zangu tukana labda na baba mlezi, Basi ina umuhimu vivyo kwa sababu nimemlea, sio mbaya kwa kunithamini na.